Zaidi ya kukiri kwa vinywa vyenu wenyewe ya kwamba Yesu alifufuka kutoka wafu, maana yake alishinda, maana yake alishinda mauti na kuzimu, alishinda akafufuka. Maana yake inaashiria ushindi. Kwa hiyo ili uweze kupata ushindi, lazima ukiri wewe mwenyewe moyoni mwako kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana alifufuka katika wafu. Lazima uwe salama. Usipokiri wewe mwenyewe, kama nitakumaliza. Usipokiri wewe mwenyewe, umalaya utakumaliza. Lazima kwanza ukiri kwa kinywa chako mwenyewe ya kuwa Bwana ni mshindi, ni Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya, na migongo, haleluya, wote na migongo, haleluya. Kwa hiyo ili tuweze kupona, ili tuweze kuwa salama, lazima kwanza watu na migongo tumkiri huyu Yesu ya kuwa ni Bwana na alifufuka na ni mshindi. Maana yake ni kwamba ukikiri kwenye kinywa chako mwenyewe ukasema kwamba ni Bwana, hata kama ulikuwa na tamaa ya ulevi inakata. Hata kama ulikuwa unapenda sana kukimbilia kwa waganga wa kienyeji, inakata hiyo tamaa. Hata kama ulikuwa unatamani, ukimwona mtu hivi unamtamani, mtu wa mtu ukimtamani, maana yake ni kosa. Lakini ukimpokea ukakiri wewe mwenyewe ya kuwa ni Bwana, hiyo tu lazima ikate. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo lazima uweze kumkiri Yesu ya kuwa ni Bwana ili uweze kuwa salama. Maana yake ni kwamba huwezi ukamkiri Yesu alafu huku bado umekumbatia vitu ambavyo havieleweki. Maana yeye anasema kwamba ukinikiri mimi, lazima kwanza ulevi ukate, lazima kwanza haki za watu uache, lazima kwanza mke wa mtu mkimbie, lazima kwanza kuna vitu ambavyo Bwana yeye mwenyewe lazima akukataze kwamba hivi ni no, hivi ni hapana. Kwa hiyo wewe uweze kuwa salama, lazima kwanza mkiri Yesu ya kuwa ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo serikali yetu haiwezi, kuna vitu ambavyo watu maarufu hawezi akafanya, lakini Bwana wetu Yesu anaweza kufanya. Na ndio maana unakuta mtu amevuta bangi miaka mingi sana, lakini unakuta serikali inajitahidi kumdhibiti, inajitahidi kumzuia, inashindwa kwa sababu hicho kitu hakiwezekani, kwa sababu ya serikali, kwa sababu sijui ya nini. Anayeweza kutoa hiyo kiu ni utakapokubali kumkiri huyu Yesu ya kuwa ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu na Mungu, haleluya, haleluya! Ah, Yesu ni mzuri, na ndio maana anasema kwamba mkiri waweze kuwa salama, mkiri wa mama yangu aweze kuwa salama, baba yangu mkiri waweze kuwa salama. Maana usipomkiri yeye, lazima kwanza umalaya utakumaliza, lazima wachawi wakusumbue. Maana yake ni kwamba umekosekana na kitu kimoja, kitu kinachoitwa Yesu, kitu kinachoitwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Kwa hiyo mkubali Yesu ili uweze kuwa salama, maana dunia hii imewadanganya wengi. Dunia hii inakufariji. Ukiona pombe unaona ni kama umefika, ukiona kutembea na wake za watu unaonekana, unaona ni kama style.